Ya kwanza, lakini sasa ni Kumekucha sehemu ya pili ambapo ni mahojiano na tunazungumzia masuala ya nishati safi ya kupikia. Umeweza kufahamu kwa muda serikali imekuwa ikihimiza mabadiliko chanya kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Lakini wadau wana mchango gani? Sasa yote na mengine mengi, leo tunaye Bwana Eric Kapira ambaye yeye ni mratibu wa mradi wa nishati safi ya kupikia na ni mdau huyu katika masuala ya nishati safi. Tunazungumzia nishati safi ya kupikia. Naam, karibu sana katika studio za ITV.
Asante sana.
Bwana Eric, unatokea Kilwa Masoko.
Ndiyo, ndiyo.
Tuambie nini mnafanya kwenye nishati safi ya kupikia ninyi kama sekta, taasisi binafsi?
Sisi tunahamasisha jamii yetu kutumia nishati safi kama mpango mkakati wa serikali wa miaka 10 ambao umeratibiwa juzi. Kwa ni kipengele ambacho kimekuta sisi tukiendelea kuhamasisha jamii watumie nishati safi ya kupikia. Yes, ili kupunguza yale madhara ambayo yanaendelea kutokana na emissions za mkaa, kuni na mambo mengine. Ndiyo.
Na mmeanza kufanya shughuli kwa muda gani?
Sisi ni tumezindua mradi wetu toka mwezi wa 4 tarehe 1. Ni mradi wa mwaka mmoja ambao ni mradi unalenga sana kuhimiza jamii yetu sio tu nishati safi ila bali hata kutunza misitu yetu. Kwa hiyo tumeona ni kivipi tutunze misitu bali tuwe na nishati safi. Tukimwezesha huyu mtu akatumia gesi, misitu yetu kule itakuwa salama zaidi.
Kwa nini mmeanza tarehe 1 mwezi wa 4? Kwa nini mwezi wa 4? Na masuala ya nishati safi ya kupikia ni jambo ambalo ni muhimu na ni muda mrefu Tanzania imekuwa ikiathirika na nishati isiyokuwa safi.
Okay. Ndio, yani kwa mradi, yes, kwa mradi wetu umeanza ufadhili wake umeanza tarehe 1 mwezi wa 4, lakini ni mradi ambao sisi tumekuwa tukifanya toka 2021. Tuna vipengele vingi vya misitu, tunatunza misitu, tunaelimisha vijana mashuleni, tunapanda miti mashuleni. Kwa hiyo
Kwa nishati safi ya kupikia mmeanza kipindi hiki.
yes, tumeanza kipindi kwa sababu tumeona ni kipengele ambacho ni muhimu kwamba tukiingize, kwa sababu wale watu tunaoelimisha, tunaopanda miti wanarudi kuikata kuja kwenda nyumbani kupikia, na wengine wanaenda kukata kutengeneza mkaa. Kwa hiyo tukaona ni kipengele muhimu sana. Mfano mimi nilikuwa Dubai kwenye COP28 ambapo tulishuhudia, nilikuwa mmoja wa wasikilizaji wakati rais wetu akizindua mradi wa nishati safi. Kwa hiyo niliporudi nikaona ni bora kwa yale tunayoyafanya basi kipengele hiki kikawe na uzito wa peke yake, kwamba tunahitaji kuona huyu mama ambaye anafunga biashara saa 12 jioni mapema au saa 10 ili kuwahi kutafuta kuni. Kwa bora tutengeneze mazingira ya kumwezesha yeye kupata nishati safi.
Mimi naomba nifahamu kwenye swala la nishati safi ya kupikia lina umuhimu kiasi gani katika jamii, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukiona nishati safi ya kupikia inamuhusu mama ambaye anayepika, na ni kweli inamuhusu mama anayepika, ndio anaathirika na ule moshi, lakini ni zaidi ya hapo. Nishati safi ya kupikia nishati safi ya kupikia itasaidia katika nyanja mbalimbali.
Ndiyo, kwa sababu kwanza kuna madhara makubwa kutokana na hiyo nishati ya kupikia, ambapo tunaangalia hii nishati chafu ambayo ni moshi. Tumeshuhudia hata juzi rais anasema inachanganywa miti tofauti. Unajua miti ni dawa. Ile miti ukitoka moshi ule, yule mama anavuta au mtumiaji anavuta. Kwa hiyo unakuta anapata madhara ya kiafya. Lakini mbali na hapo ni kwenye mazingira. Tunashuhudia miti takribani inakatwa, miti mingi inakatwa kwa ajili ya utengenezaji wa mkaa. Yes, kwa hiyo hayo yote ni madhara. Kwa hiyo hizi emissions ndizo zinakuja kutokea kwa mambo ya ozone layer. Wataalamu wanajua kwamba ikiharibika, mvua zinyeshi kwa wakati. Tumeshuhudia kipindi kikubwa cha ukame hapa katikati, japo juzi mvua zimenyesha, lakini watu kama wanasahau, lakini tumeshuhudia ukame ambao yote hayo yanatokana na uharibifu wa mazingira. Yes.
Kwenye swala la uharibifu wa mazingira, swala la matumizi ya kuni, mkaa lina athari kiafya, lakini kwenye upande wa uchumi iko vipi?
Ndio.
Kwenye upande wa kijamii kuna athari gani?
Kwenye upande wa kiuchumi, kwa kweli sidhani kama kuna dunia inakuza uchumi, nchi inakuza uchumi wakati watu wake wanakata miti wakitumia kuni, kwa sababu pale hamna chochote kinachoingizwa serikalini. Mfano hizi kampuni za usambazaji wa gesi zinalipa kodi. Kwa hiyo tunaona uchumi unakuwa kutokana na nishati ikiongezeka, au watu wanaotumia umeme Sasa hivi watu wanapika kutumia rice cooker, wanalipia umeme. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongeza uchumi wa serikali unakuwa. Lakini mtu ambaye anatumia mkaa, sidhani kama kuna kipato kikubwa kinaongezeka. Kwa hiyo ni nishati pia, nishati safi ni swala pia la kiuchumi. Kwa hiyo tukitumia, jamii ikipata elimu zaidi, ikatumia nishati safi, hata kipato cha serikali kitaongezeka, lakini pia tutakuwa tumetunza mazingira yetu.
Kwenye upande wa kijamii.
Kwenye upande wa kijamii, tutaokoa muda kwa sababu tunatazama mtu ambaye anaenda kupika kwa kutumia kuni na yule anayepika kwa kutumia gesi. Wa gesi atatumia muda mdogo sana, lakini wa kuni mpaka wa gesi, wa mkaa mpaka aanze kupasha ule upate joto afanyaje. Kwa hiyo inaokoa muda. Yaani mama ule ambaye anategemea afunge biashara au aache kazi fulani aende kupika, kwa hiyo yule wa gesi ni muda kidogo. Lakini pia kwenye swala la uchumi, mtu wa nishati chafu anatumia gharama kubwa sana. Yaani anatumia gharama kuliko mtu anayetumia gesi. Japo wengi hawajui. Unaweza ukatazama sasa hivi familia ya watu 4 mpaka 5 mpaka 6 hawawezi kutumia mkaa wa shilingi 1000 kwa siku. Sasa hivi kile kindoo kile cha mkaa kidogo kinauzwa shilingi 800, ambacho asubuhi tu kinatosha kupika chai, mchana, jioni. Kwa hiyo ni cost ambayo mtumiaji wa mkaa wa familia ya watu 4 mpaka 5 anahitaji 2000 mpaka 2500 ili aweze kumaliza siku kwa matumizi ya mkaa. Ukizidisha maelfu 30 ni 60,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ile 60,000 ila mtu wa gesi anajaza, akishanunua anaanza kujaza hata ule wa elfu ishirini na ngapi. Kwa hiyo anatumia gharama ndogo sana kuliko yule anayetumia nishati chafu.
Na katika kufanya kwenu kazi masuala ya nishati safi ya kupikia, mmefanya tafiti yoyote kuona athari pengine nyinyi kama taasisi binafsi, lakini vile vile na maeneo ambayo yameonekana kufanya vizuri ama changamoto iko wapi? Mmefanya tafiti zozote ama nyinyi mnafanya nini kwenye mchango wa nishati safi ya kupikia?
Sisi tumefanya tafiti na kugundua zaidi kwamba jamii ya ambayo iko pembezoni inatumia zaidi nishati chafu, ambapo wao ndio waathirika wakubwa wa yale mkaa na kuni. Lakini pia tafiti inaonyesha au watu pia yani hawaendelei kwa sababu ya kile nilichokisema kiuchumi. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji kufikishiwa ile elimu zaidi. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha watu wa pembezoni ambapo ni watu wa vijijini zaidi wanatumia nishati chafu kuliko hapa ambapo mjini zaidi watu wanatumia, angalau imeanza kutumika hii nishati safi, na bado kumekuwa na usambazaji wa mkaa wa nishati safi.
Nishati safi ya kupikia ni ipi?
Ni ipi? Nishati safi ya kupikia sana sana imebebwa na vipengele vingi ambapo kuna gesi. Gesi ni nishati safi ya kupikia, lakini sasa kuna kipengele cha umeme. Watu wanatumia umeme sasa hivi wanapika tu, lakini pia hapo kuna mkaa mbadala. Mkaa mbadala ni mkaa unaotokana na masalia ya mazao mbalimbali. Huo mkaa unatengenezwa kutokana na masalio ya mazao. Kwa hiyo kwanza unasafisha mazingira, then unapotumika kwenye jamii hauna ile moshi, hautoi moshi. Kwa hiyo ni mkaa nao ni nishati safi na vipengele vingine. Bado kuna nishati ya jua. Yes, kwa hiyo yote ni nishati safi.
Mtazamaji wa ITV, una nafasi ya kuweza kushiriki pamoja nasi kwa kupitia 0759427888, 0759427888. Piga simu hapo, uliza swali lako, toa maoni, changia hapo. Kubwa zaidi tunazungumzia nishati safi ya kupikia na tunaye hapa mratibu wa mradi wa nishati safi ya kupikia kutokea Kilimo Masoko, anaitwa Bwana Eric Kapira. Yeye tuko naye hapa studioni tukizungumza kuhusiana na masuala ya nishati safi ya kupikia. Tuna simu ya Edi kutoka Kitunda. Hello. Hello.
Halo,
Habari?
salama kwema.
Kwema Edi, karibu sana, tunakusikiliza.
Naomba nichangie mada ya leo.
Karibu, karibu sana.
Ni mada nzuri sana ambayo
Tunaomba sauti ya Edi studio tuweze kusikika kwenye speaker. Karibu Edi.
ni mada nzuri sana ambayo imenigusa kwa namna moja ama nyingine. Halo.
Karibu Edi, tunakusikia.
Lakini kuna changamoto moja ambayo tunaipitia ambayo wengi inatufanya tunashindwa kuendelea kutumia gesi kutokana na bei imekuwa ni juu sana.
Kiasi ambacho sasa inapelekea yani unajikuta unakuwa mgumu kuendelea kutumia nishati ya gesi. Kwa mfano mtungi wa kilo 30 Kitundo huku tunauziwa mpaka shilingi 58,000, lakini kwa mwananchi wa kawaida ambaye ni wa hali ya chini inakuwa ni ngumu sana kuipata 58,000 kwa pamoja. Sijajua serikali ifanyeje ili kuweza kutushushia hii bei angalau ikawa rafiki, kila mmoja akawa anatumia nishati ya gesi. Kwa kweli ukizingatia hali halisi sasa hivi, gesi ni kitu ambacho ni rahisi, kinarahisisha maisha, lakini bei ndio imekuwa changamoto kubwa ambayo inafanya watu washindwe kununua na kumiliki hiyo gesi. Ndio maana wengi tunalazimika kurudi tena kutumia mkaa kwa sababu ya kipato, kwa sababu mkaa mtu anapiga hesabu kama shilingi 2000 ni rahisi kuipata, lakini akipiga hesabu kwenda kuchukua 58,000 au ule mdogo ambaye ni 23,000 mpaka 25,000 anacheza hapo, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nadhani serikali ingetusaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza kwanza pale unapoanza kununua gesi, kupunguza ile bei ya mitungi kwanza, ili iwe rahisi kidogo tukiwezesha, kwa sababu unapoanza kununua mtungi ya gesi ndio gharama yake iko juu kuliko pale ambapo tayari ulikuwa na mtungi. Kwa hiyo serikali itusaidie kidogo kwa namna moja ama nyingine kutupunguzia kwanza pale unapoanza kununua mtungi wa gesi.
Yaani kwa maana kuwepo utaratibu katika mitungi hiyo ya gesi, kwa maana walau uweze kupata gesi hata 2000, 3000 unajazia kidogo hapo, ukimaliza unatafuta pesa unaongeza kama unavyonunua mkaa hivi.
At least yani kama ungekuwa hata kwa uwezekano kwamba mtungi unaweza ukauchukua ukaenda yani kama kukopa bila hapo, wakati unalipia kidogo kidogo kunakatwa ili kukuwezesha wewe kumiliki ule mtungi, yani unakuwa unaulipia kidogo kidogo, waweke system sana ambayo itakuwa inafiki kwa mwananchi wa hali ya chini kabisa.
Lakini kando na gesi kuna nishati nyingine mbadala ambayo kwa mfano mkaa ambao sasa sio ule wa nishati chafu, mkaa ambao unatumika kutokana na mabaki. Huo unaufahamu lakini.
Na usikia tu ila bado sijaanza kuutumia.
Haya, shukrani sana kwa kupiga simu. Shukrani. Umemsikia maoni yake unazungumziaje?
Ni kweli na ni maono ambayo kwa kweli tumekuwa tukikutana nayo kwamba era ya pamoja, yani kwamba apate hela ya kwenda kununua gesi ya pamoja, lakini tunaona kwa kuni na mkaa mtu anaweza akaenda akapata mkaa wa shilingi 500, 1000 na nini. Kwa hiyo ni hoja muhimu sana kweli kwamba tunahitaji kweli kuiambia serikali, kuambia wadau kwamba hawa watu wanahitaji kutumia kidogo kidogo, kama umeme unavyojisevia kwamba nahitaji elfu ngapi, ukikata utaendelea. Kwa hiyo ni hoja ambayo kwa kweli wadau inabidi waisikie kwamba ikiwepo gesi ya kujaza 2000 mtu anaweza kupata akaenda akachemsha ugali kidogo na mambo mengine, kwa hiyo inapendeza zaidi. Kwa hiyo ni hoja ambayo ni nzuri pia, lakini kwenye upande wa gharama kubwa tunaishauri pia serikali na wadau kupunguza kodi ili kuweza kuwawezesha watumiaji kuwa wengi zaidi, kwa sababu tunaona gharama za gesi pia ziko juu.
Mpango mkakati wa serikali unauzungumziaje ambao umezinduliwa miaka 10, unadhani utaleta matumaini, unaleta matumaini, kuna tija mbele yake na mabadiliko?
Yes, mimi naona kama utaleta matumaini makubwa kwa sababu ni mpango mkakati ambao umezinduliwa juzi mpaka 2034 kwamba watu jamii zaidi ya 90% wawe wanaweza kutumia nishati safi. Kwa hiyo nadhani ni mpango uliozinduliwa bado unaingia sasa kwenye utekelezwaji. Kwa hiyo natumaini serikali ina mipango mizuri ya kuweza kuwafikia wale wa jamii yetu, aidha kupunguza kodi hizo tulizosema, sijajua, lakini kuelimisha jamii ya wale watumiaji wa nishati chafu kuhamia kwenye nishati safi. Kwa hiyo ni matumaini yangu ambayo kwamba itawezekana. Yes, ila ndipo imeanza implementation.
Nini mmefanya kama mchango wenu kwenye nishati safi ya kupikia?
Sisi mpaka sasa tuna support kuelimisha jamii, kupeleka vipindi mbalimbali hasa mashuleni. Sisi tunaanza na kijana mdogo ambaye yeye huyo akikuwa na idea ya utunzaji wa mazingira anaelewa zaidi, na tunamwezesha kujua maana nishati safi, lakini pia tunawasaidia akina mama. Sisi tuna mfano tunatengeneza majiko banifu. Yale majiko hayamalizi kabisa kutumia kuni, lakini yale yanahitaji kumwezesha huyu mtumiaji aliyekuwa anatumia kuni 100% mpaka akatumia 20% au 15%.
Kwa sababu yale majiko banifu unatumia kuni kidogo zaidi ya kuni ulizokuwa unatumia. Tunahitaji kumaliza kabisa, lakini nitoe mfano ni kama mwathiriwa wa sigara ambapo huwezi kumwachisha hivi hivi, lazima kuna njia utaanza kumpunguza. Kama alikuwa anatumia 10, lazima utamleta 5 hata mpaka mwisho ataacha kabisa. Kwa hiyo sisi tumesema jamii haiwezi kuamka asubuhi ikaacha kutumia nishati chafu. Lazima kuna njia. Tumetengeneza majiko banifu, walikuwa wanatumia kuni nyingi, ila wanaanza kupunguza. Mtu anatumia kuni kidogo, anapika chakula na anatumia. Kwa hiyo ni jitihada ambazo tunazifanya, lakini pia tunatunza mikoko yetu, nayo ni miti ambayo tumemwezesha huyu kijana ambaye alikuwa anaenda kukata kuuza kuni na kukata kuuza mkaa, huyu tunamwezesha kwenye mizinga ya nyuki. Kwa hiyo tunamwezesha, anafuga nyuki, anaweza kupata mikopo kutokana na ile mizinga yake. Kwa hiyo anaendelea na maisha mengine, anaacha kuharibu mazingira mikoko.
Haya, tunaye Felix kutokea Mwanza. Felix, habari za asubuhi.
Halo?
Naam, Felix kutokea Mwanza, habari za asubuhi. Felix?
Nzuri kabisa. Habari za studio?
Salama kabisa Felix, tunakusikia vizuri. Karibu sana.
Asante, asante. Ndiyo, na nilikuwa nataka nichangie hoja kulingana na huyo kiongozi aliyoko hapo. Ndio nimemsikiliza vizuri sana. Mimi nilikuwa upande wa gesi hapo, kulingana na hizo gharama kama mwenzangu aliyetoka hapo kuchangia, kweli gharama ziko juu na watu wa vijijini kipato chake ni kidogo, kila mtu anajua. Ndio kwenye upande wa uchafuzi wa mazingira zaidi, maana wale ndio wanaokata kuni, wanatengeneza kuchoma mkaa. Sasa kama mnakuja na njia mbadala kama hiyo, mimi nilikuwa nafikiri kwamba hata kule vijijini, maana huduma nyingi ziko mjini, kule kijijini kuna sera moja nilikuta wanazungumza kwamba jamani, hizi gesi zinatutobolea masufuria. Sasa nikitumia gesi zangu hizi nikaweka upande wa upishi, najua kabisa kwamba inanisaidia, lakini pia hata vituo viko mbali. Kuna mwingine anaenda namtuma mtu mwingine, bana, nenda sehemu fulani, kama unaenda mjini uje. Kwa hiyo ni gharama ni kubwa. Kwa hiyo kujaza kama gesi unakuta labda shilingi 24,000 jumla na ubebaji, kumrudishia kule inakuwa si chini ya shilingi 30,000 na kitu na point. Sasa kwa mtu kwa haraka haraka hawezi kuipata ile pesa. Sasa nyinyi mnatakiwa muangalie gharama, kama watu tunavyolia kila siku kwamba jamani, serikali na yenyewe tuangalie watu wa vijijini. Ina maana kwamba mpunguze gharama. Kama kweli tumeshagundua kwamba kuna madhara makubwa kwenye upande wa environmental, tunafanyaje sasa ili wananchi wale wa chini ndio wachafuzi wa mazingira? Katika semina mnawapatia semina za kina pia, na hiyo njia mbadala mnawasaidiaje sasa ili wale watu wavipate? Maana umeshajua kabisa kwamba madhara ya miti maana yake tunapata shida ya ukame, lakini sasa hawa watu tunawasaidiaje kulingana na mazingira ya nchi yetu? Maana vipato ni tofauti tofauti. Mshushe bei kama gesi, kama ni mkaa watu wanasema shilingi 1,000, na kweli kama hesabu ulizozipiga hapa ni shilingi 60,000 kwa kila siku, kwa 2,000 katika kaya ya watu 6 au 4. Lakini mtu kwa siku labda anapata kipato chake shilingi 5,000, haoni shida, anajua tu kwamba mimi nikichukua mkaa wangu 2,000, kumbe anaingia ni gharama kubwa, sio ya papo kwa papo. Lakini gharama ikishuka kwenye gesi, watu wote watatumia, wanatamani kutumia. Sasa wengine wanakuambia hata sasa tukitumia kwamba sola na yenyewe wanakuambia ni sawa, lakini bado kuna shida. Kwa sababu wengine wanakuambia kwamba hata gesi na nini sola yenyewe saa nyingine wanakuambia mawingu yakiwepo ni shida, maana zinaendana na panel. Sasa yote yale tuyaangalie, hasa tudili na watu wa vijijini, maana wale wanaelewa shida na shida ya kwenye miti ndio kila siku wanakamatwa kwa ajili ya ukataji wa kuchoma mikaa, ndio vipato vyao. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kuchangia hoja hiyo, tujaribu kuangalia kushusha gharama za gesi.
Sawa.
Kila mtu anahitaji, gharama zake ziko juu
Haya, gharama, kushusha gharama na kusogeza huduma kwa wananchi waweze kupata kwa urahisi zaidi.
kwa wananchi.
Haya, nikushukuru sana umeweza kusikia. Haya, unazungumziaje maoni yake hayo?
Yaani nimefurahi sana kwamba Watanzania wako vizuri. Hiyo ni hoja ambayo ni nzuri zaidi kwamba mpango mkakati wa serikali sana sana ulenge pia kuwasogezea huduma hawa watu wa vijijini. Kweli kuna sehemu tumeenda kabisa kuelimisha hayo mambo ya utumiaji wa nishati safi, lakini pia mtu anakuambia gesi Mimi sifahamu, mtu haifahamu kabisa. Na hajawahi kuona.
Na anakuambia inatoboa sufuria.
Yes. Sasa
Anaamini gesi ile inafanana na ile ambayo ya kuchomelea ile.
ndio yes. Kwa hiyo zipo dhana tofauti, sio hiyo dhana peke yake kwamba inatoboa sufuria. Wengine wakisema kabisa kwamba chakula kilichopikwa kwa gesi sio kitamu kuliko cha mkaa. Kwa hiyo ni dhana ambazo tumekuwa tukielimisha jamii kwamba mapishi ni yale yale, joto ni lile lile, tena gesi unaweza ukapunguza na ukaongeza.
Haya.
Kwa hiyo ni kawaida tu.
Wito wako ukoje kwa jamii tunapomalizia?
Yes, wito wangu kwa jamii ni kwamba tuhamie katika matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini pia serikali iweze kutoa elimu, kuwafikishia huduma wahitaji na wadau wasambazaji basi waweze kuwaza zaidi ya kuwafikishia huduma hizi kwa shilingi 1000, 2000 mtu aweze kupata gesi ya kupikia. Asante.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Mtazamaji wa ITV, tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kumekucha. Umeweza kumsikia Bwana Eric Kapira ambaye ni mratibu wa mradi wa nishati safi ya kupikia kutokea Kilwa Masoko, na tumekuwa tukizungumzia nishati safi ya kupikia. Mimi ni Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji ulio mwema vipindi vinavyofuata. Asanteni na kwaherini kwa sasa, na kipindi kinachofuata hivi sasa. Na sasa kinachofuata ni marudio ya taarifa ya habari. Tafadhali endeleeni kuwa nasi.